Kwanza inachukua Mkalenjin na Mkikuyu, na niliambia watu watoe Mount Kenya kwa sababu Mwembu, Mumeru, Mutharaka Nithi ni mtu wa Mount Kenya. Meru walipigia hii serikali na 85%, lakini Meru tunatosana hata na Turkana, wale watu tumechukuliwa. Kwa hivyo hii serikali inachukua tribe mbili, inachukua Mkikuyu na Mkalenjin. Na nataka kuambia Gachagua ndiye ajue timu kuwa kiongozi wa kusimamia Wakenya. Gachagua is like an MP.
Yes, tungekuwa tuna record.
Yaani mind yake ni MP.
Hiyo tungekuwa tuna record.
Si ndio? Hiyo So ningependa kujua, kuna hii swali moja tungependa kuuliza na tuone maoni yako. Tumeona kwa mabishop walitokea wakasema hii serikali inachagua tu wa CS wa Kale na hizi tribes zingine, but kuna kabila mengi yenye hawajachaguliwa. Wewe kwa maoni yako ungesemaje? Juu deputy alisema atazidi kuchagua hao.
Mimi ile naweza ambia Gachagua, kusema ukweli, sisi ni watu wa Mount Kenya. Bishop wanaongea ukweli, hata kama bishop wengine sikubalianangi na wao. Saa hii hii serikali ya Kenya Kwanza inachukua Mkalenjin na Mkikuyu, na niliambia watu watoe Mount Kenya kwa sababu Mwembu, Mumeru, Mutharaka Nithi ni mtu wa Mount Kenya. Meru walipigia hii serikali na 85%, lakini Meru tunatosana hata na Turkana, wale watu tumechukuliwa. Kwa hivyo hii serikali inachukua tribe mbili, inachukua Mkikuyu na Mkalenjin. Na nataka kuambia Gachagua ndiye ajue Wakenya ni werevu. Ulisema hii ni kampuni, mtaendelea kuchukua, na sisi itafika mahali hizo tribe zingine hazitalipa ushuru Kenya. Mjiajiri na ile pesa mnaokota, ile pesa mnakusanya ndio mtajilipa naye, kwa sababu huwezi chukua tribe mbili iwe ndio si Kenya tutafanyia kazi. Kwa hivyo maongeo ya Gachagua ndio naambia Wakenya, na hata president nampea njia moja ya kukaa hii duniani na tukae tukiheshimiana. Aambie Gachagua Kenya si Wakikuyu, Kenya si Mount Kenya. Wakenya ni Wakenya na Mkenya anafaa aheshimiwe mahali popote pale alizaliwa. Wakati mtu anakuambia mbona msiongee na Wakikuyu ndio wengi mochari, nani aliwaambia wakufe? Kwani si ni Mungu? Kila mtu uwe Mturukana, uwe mtu wa kutoka wapi, bora ni Mkenya. Hata Msundani yule amekuwa refugees Kenya, anafaa aheshimiwe na apewe kazi Kenya kwa sababu analipa ushuru. Sana sana walemavu kwa serikali, hakuna mlemavu ako kwa hii serikali. Na hii serikali kila siku ni kanisa wanaomba. Unaomba nini kama unadhulumu mlemavu? Unaomba nini kama unadhulumu mama mnyonge? Ilikuwa wanasema ni serikali ya mama mboga, ni serikali ya maskini. Lakini hata nyinyi kwa hizo show zote na nafasi zote zimepeanwa. Naomba hata media na Wakenya wanihesabie walemavu wale wako kwa hiyo kazi. Serikali ya Kibaki iliinua mlemavu, serikali ya Uhuru yule wanatuzi iliinua mlemavu, na ndio unaona huyo huyo Mungu wanataja wakindanganya Wakenya, ndiye ameanza kuwarundia. Yote ile wanaongea, Mungu anawachapa. Wanasema State House itakuwa ni kanisa. Washirika wao wale wanapigwa picha na wao State House ndio hao wananyonga hata watoto wadogo. Kwa hivyo Mungu, ile miujiza Mungu anaenda kutenda Kenya, haki ya Mungu siogopi, haitakaa mwaka.
Okay, kwa majina ni Pizanda Willy. Ningependa kujua hivi ama ningependa ufahamishe Wakenya kuhusu hili. Jana tumeona kiongozi wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga jinsi walivyo salimiana na Mheshimiwa Ruto na wakaongozana mpaka kule Kasarani. Je, do you think like uhusiano wa Ruto na Gachagua ni kama inafika kikomo? Swali la mwisho lingine ni hii story ya ule Pastor Mackenzie na Ezekiel, unaweza kuwa na comment gani? Wakulaumiwa na serikali ama tulaumu wao wenyewe?
Mimi ile kitu najua na ile siasa vile nimekaa kwa siasa najua hakuna tofauti ya Ruto, Uhuru, Raila, Mudavadi, hii timu yote ya wale watu unaonanga wanaongea wakipimia sauti zao. Mtu ako kwa shinda ni Gachagua kutoka asubuhi mpaka jioni, na Wakenya mtakuja kugundua Raila, Uhuru, Ruto, Mudavadi, akina Weta na hao wengine, akina Kindiki, hii itakuwa timu moja, kwa sababu ile kitu wanaimu wao iko mbele yao. Huyu Gachagua kitu anaimu ni kupigana na Uhuru, ni kupigana na Raila na wale unapigana nao, brother yangu. Hii Kenya ni yao. We hauna kitu, Kenya ndio unatafuta. Utatoa Raila ako na mizizi, utatoa Uhuru mwenye ako hata na mbuzi mnaenda kuiba kwake. Wewe ukisimama unasema mazamba ya Mau Mau iko na Uhuru. Ulikuwa wapi wewe hukuchukua wakati hiyo ya Mau Mau? Kwa hivyo kitu tunaambia Gachagua, Wakenya wamechoka na matusi. Kitu Wakenya wanataka ni upande ile swali unauliza ya mambo ya Mackenzie na Ezekiel.
Mimi najua Ezekiel, nimewahi enda kwa kanisa yake na watu wengi wanajua. Tusiwekelee mtu mzigo ya mtu mwingine. Kama mimi ni muuaji, bibi yangu si muuaji. Kama mimi ni muuaji, rafiki yangu si muuaji. Na wauaji wengi wako na contact mpaka za Mungu, yule wao wanaombanga. Hata muuaji anaomba Mungu, anampea nguvu ya kukuja akuue. Kwa hivyo haifai tuchukue Ezekiel tumuweke hapa kwa sababu ya Mackenzie, na Mackenzie anaonekana makosa yake. Kuongea na mtu kwa simu hiyo haifai ustaki mtu ama ufunge akaunti zake. Na niambie hii serikali, Wakenya ni werevu sana. Kwanza mumeinua Ezekiel, hata mimi akifungua hiyo kanisa nitakuwa huko aniombee nione kama nitatembea. Ezekiel nijipange kuombea mlemavu atembee, na nikitembea hao wote na mimi nakusaidia kupigana nao huko kwa Mungu.
Asante sana.